Okay guys, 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 this is Kenya, the best country ever, the comedious country ever, the country that it will make you laugh each and every time. Do you know that there is a scandal happens in Nairobi and one of the politician or one of the popular person amepatikana na pesa almost 200 billion kwa nyumba, bag zimejaa. Imagine wewe unalia kwamba unalala njaa na mtu ako na kiwango kile cha pesa. Watch video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
It comes as a huge surprise to be nominated for an award like this. It makes a huge difference because what it tells you is that the great efforts we make day by day, someone is noticing. Well, I think as a judge, one of the things that has really impacted me and guided me is an unflinching desire to do justice, to seek truth, and to require excellence and honesty and integrity from lawyers and from parties, and of course to dig deeper, read everything, be prepared to work longer and harder, and just live.
Operation yielded valuable evidentiary material to support the ongoing investigations, which include Kenya shillings 51,300,000 shillings, that is Kenya shillings, and US dollars 113,000 US dollars. The US dollars is approximated to be about 14 million, thereby giving us a total of about 65,300,000. It is alleged that the suspect has accumulated immense assets that are disproportionate to his known legitimate sources of income. We are dealing with issues of approvals of plants in Nairobi. There is a core team that deals with these approvals. And you realize that in many occasions, when it rains, some of the houses that had actually been approved for development come down. This could be as a result of corruption.
Mambo ambayo si ya kimungu ndio apite kura, na ni ukweli alitoa pesa taslimu milioni 250 ndio aweze pita kura. So mimi nasema kama ni ukweli, basi ushindi wangu na mimi kushindwa, ushindi wake na mimi kushindwa katika kura haikuwa ya haki, na that is a matter now that we are now supposed to look into, sababu tunafaa tukuwe na maadili mema kama viongozi. So mimi ninaongea kama mgombea kiti wa kiti cha ugavana Kakamega County. Ni lazima tuambiwe kama ni ukweli na tupatiane nafasi kwa wale ambao wako na hizo video, kwa wale ambao wako na hizo picha, watupatie nafasi na wasidhulumu mtu yoyote, wasiintimidate mtu yoyote apeane hizo gadgets ndio waharibu ushahidi. Tungependa polisi, we have a lot of confidence with our police force, wafanye kazi yao kwa haki, mtu yoyote asiwashurutishe kitu yoyote. Kesi hii iishe kama tunajua nini inafanyika. Na mwisho, tungependa kuitisha gavana huyo akuje aandike statement, sababu Rashid Mohamed alishtaki na akaripoti hapa Karen DCI katika ile hafla ambayo ilifanyika last week akitaka kuuliwa. Mpaka leo hawajaita the accused kuja kuandika statement. Tungependa Fernandes Barasa akuje andike statement because this is a matter that is touching the life of our leader and the leader of the people of Kakamega, pale Mumias West, Rashid Mohamed. So tunataka tu haki ifanyike, wasidhulumu gavana na wasidhulumu Rashid Mohamed, sababu wote ni watoto wetu, lakini mpaka ukweli usemekane. Kama watu walishiriki kwa maneno ambayo sio ya kimungu, mimi nitakuwa najitokeza kuenda kucontest ushindi huo kotini, kwenda kuhakikisha kwamba ushindi wangu, sababu mimi nilikuwa naabudu Mungu, mimi nilikuwa naenda kanisa, mimi nilikuwa nafanya kila kitu vizuri nikingoja haki, kumbe watu wameenda kwa mambo mengine ambayo ni ya kudhulumu sisi. So sisi tunataka kuhakikisha kwamba tutaenda tuhakikishe kwamba hizo gadget na hiyo information tunayo. Mkidhania mnashika Rashid Mohamed ati kwa sababu ako na gadget ambayo iko na hiyo information, we want to tell you that that information we have it in different gadgets in Kenya. So mtashika watu ngapi ndio hiyo information itoke? So huyo gavana akuje aajibike.
Mr. Speaker, I've been in a shop right now. I went to buy an Arsenal attire. Mr. Speaker, the line that is there, the shop is full and the shop is called East West Sportswear on Moi Avenue. Honorable Speaker, Arsenal is the team to watch, and Saturday we are prepared, Mr. Speaker, all of us to cheer Arsenal as it wins the next month. Thank you.
Thank you.
But Mr. Speaker, I must declare my interest that Manchester United, the great Manchester United, is my team of, is the team that I support, Mr. Speaker.
Members, we leave it there.
The great team that even remembers when they last won this Premier League, not teams that won this Premier League last when some children who are already adults, grown-ups, were not even born, Mr. Speaker. And they have just won this Premier League by fluke, Mr. Speaker, and we know the real champions shall be claiming their place in the next year's tournament. Thank you very much.
The Holy Book, the Bible, tells us that salvation is not judged by longevity. It's judged at the moment it happens. And Mwenje is damn right. Arsenal won the league. They are the champions. And they'll win Champions League. Order. Let's not spend too much of our time discussing Man U, a team that was near relegated last season.
So guys, let us talk fact. Wacha tuongee fact kabisa.
This guy ambaye alikuwa anaficha pesa kwa nyumba. Na hizi pesa, yes, alikuwa mkuu wa ujenzi na before ujenzi ufanyike ni lazima upitie kwake, upeane that contract, upeane, uonyeshe huu ujenzi utajengwa mahali fulani, qualification ya hapo pahali pakoje, ni mahali ambapo panaweza stahimili uzito wa ghorofa ama ni mahali ambapo panaweza stahimili yale mawimbi yakija, mafuriko, nini nini na vitu kama hivyo, chuma zipi ambazo zazitumia, hii ghorofa inafaa iende juu, ni ghorofa ngapi ambazo unahitaji, those things like that. Na akawa like yeye ndiye mkuu wa hizo vitu, lakini pesa ambazo zilipatikana kwake ni almost billions of money. Na sasa like DCI wakawa wamezifuatilia na wamezishika, so hizo question ni kwamba hizo pesa zitaenda wapi? Yes, zitaenda kwa serikali, but sasa the problem is that je, huyo jamaa ama huyo aliyepatikana na hizo pesa ama mwenye hizo pesa, je, ataweza kukamatwa na kutia mbaroni ama ni mtu tu ambaye atakuwa pale na ni mtu ambaye ataweza kubaki tu huru, kwa sababu pesa ni mvunja mlima. By the way, man made money and money made man mad. That is a tongue twister that we always sing when we are school. We always sang that tongue twister. So guys, this is money, millions of money. And wewe ili kushikwa, you need to come up with a good strategic, because kile ambacho naweza sema ni kwamba people will thought that you are a thief, people will thought that you did something bad to have those a lot of money. But what is going on with this guy is really is good to say that alikuwa anavuja pesa za umma ama alikuwa anavuja pesa za serikali na ndiposa zikapatikana kwa kiwango kikubwa sana pale manyumbani. And yet my question is, ni mbona uweke pesa kama hizo, guys, and yet people are suffering out there, people are crying, people are wanalala njaa, wanashinda njaa. Even there is a people who can't serve three meal per day, which is breakfast, lunch and supper, and yet someone ako na pesa kiwango hicho, and yet someone amehifadhi pesa kama hizo kwa nyumba yake. Uliona kwamba briefcase of briefcase ambazo zilipatikana pale kwake, and yet hana ashtuki, yani yeye yupo tu. So this is Kenya, guys, and I love my country, but the problem is that who will help our country and who will secure our country? Because each and every time new thing happens, and ukiangalia kile ambacho kimefanyika leo ni greater kuliko kile ambacho kilifanyika jana, na ukiangalia kile ambacho kitafanyika kesho kitakuwa kikuu kuliko ambacho kimefanyika leo. So serikali imeingilia hili swala, utaona kwamba opposition pia imeingilia hili swala ikisema ya kwamba is a high time Kenya iweze kuchunguzwa watu na mali zao, kwa sababu kuna wengine pia wamejificha tu kwa serikali and yet pia ni wavujaji wakuu wa pesa za umma, na ni watu ambao hakika you can't expect kusikia ya kwamba mtu kama huyu ameweza kutenda swala kama hilo, na you can't expect kusikia ya kwamba mtu kama huyu ametiwa mbaroni kwa dhuluma ya kufanya jambo kama hilo, kwa sababu wewe kusimamia ujenzi Nairobi CBD, the capital city of the country, it seems like you must be well learned, you have those papers and you have qualification to become a leader of that party. But it seems like this Kenya or this country, you with your education, you with your paper, nowadays they can't help you at all. What they need is that if you have money, you can buy anything, you can buy even a job. This time hawaendi na your papers, wanaenda na what you have. If you have something in your pocket, yes, they will consider you. But if you don't have something in your pocket, they can't consider your paper, because they always say that they can't eat papers, they will eat your money. So give me my money, give me your money, I will give you a job. If you don't have money, you can't get a job. That's why vitu kama hivi vinafanyika, because each and every time tuna select watu ambao hawajakuwa qualification kwa kitu kama hicho, then unapewa tu. Kwa nini? Kwa sababu you buy that job. So guys, what is happening? If you are you with those money, what will you do? Thank you. Remember to sub, remember to like, remember to comment on the video. You as MikeANN'S Reaction. Thank you. God bless you so much as we proceed with our reaction of the day.